Tuweze kufunga macho tuiombee nchi hii ya Kenya. Mrs. Njau, Mrs. Njau na Jimani. Eli nyinyi mlitoroka sasa swali mkaenda Amerika kwa sababu hii nchi tunang'ang'ana kugeuza vitu upside down swali kama kugeuza chapati. Ni nchi ambayo sasa swali inakuwaga tuna misukosuko kwa sababu kila mwananchi ni kama yeye tu ni tear gas. Akiweza tu kukuambia mipango yake sasa swali utadondokwa na machozi dondo dondo. Ni nchi ambayo sasa swali wanaume wanajipiga vifua ati oh, the beautiful ones are yet to be born, ili hali kazi ya wasichana ni kutoa tu mimba. Ni nchi ambayo sasa swali mtu anakuambia bye, good night, tuonane kesho, lakini kesho yake unaambiwa alipatikana na pikipiki ya wizi usiku akachomwa. Ni nchi ambayo sasa swali wanakuambia kwamba wanategemeanga Mungu, lakini sasa swali usiku wako kwa mganga wakimwambia watabirie nyota ya kesho. Sasa swali ni nchi ambayo sasa swali yake ya nani, kila mtu atakwambia ati anafuataga advice ya Andrew Kibe, lakini chini ya maji wanaramba hadi Rosecoco. Ni nchi ambayo sasa swali mpaka mtoto wako unamuuliza unatoka wapi, anakuambia anaenda kujinyonga. Sasa swali ni kama pia wewe you care. Ni nchi hii ambayo sasa swali bado tunaendelea tu kuomba kwa sababu vitu bado hazijarudi venye tunataka, kwa sababu nowadays in fact hata siku ya Jamhuri Day utapata tu wenye walihudhuria ni wananchi 10 tu, lakini wakati wa maandamano tutaenda haki ya nani, watu milioni mzima ni kama tunaenda kupokea chakula cha misaada. Ni nchi ambayo sasa swali kila mtu anakuwaga tu na machungu, ni kama tu kila mtu anakula pilipili. That's why haki ya nani, ninaombea Wakenya haki ya nani, tafadhali badilisheni mkondo, badilisheni mienendo, kwa sababu sasa swali mtaweza kuangamia kama Titanic. Na ni ya machache, naomba na kuamini. Amen. Amen.